Salaam Viewpoint.
Now we are starting with the way to the Dar es Salaam viewpoint.
Sawa. Tunaweza kutumia takriban nusu saa.
We shall spend about half an hour
Just going.
just going, kwenda tu.
Changanya.
20, 20, 20, 20.
One way.
Sawa. Kwa kwenda na kurudi unaweza kutumia hivyo nusu saa.
Going and return, we are going to use about half an hour.
Sawa. Tukifika kule juu mtachagua njia tena ya kurudia wengine na wengine watarudia hiyo njia.
When you reach at the peak, we shall decide the way to go to come back. There are two ways to come back.
Sawa. Hiyo pia njia nyingine kutoka juu Dar es Salaam Viewpoint mpaka kuja kufika katika pango la Mzimu wa Maboga inaweza kutumia nusu saa mpaka dakika 45.
And one way through Mzimu wa Maboga takes half an hour to half an hour, 40, 45 minutes from the peak up through the Mzimu wa Maboga way, way back.
45. 45.
Samahani kidogo. Sorry. What they need to know how in 30 minutes is 30 minutes. 30 minutes kama na saa ni dakika 30. Sio kusema 45, kwa sababu 45 unawachanganya watu vichwa.
To and
Njia tofauti.
Njia tofauti.
Sema njia ambayo average
fro, to and fro inachukua sema average.
Average.
ya kwenda na kurudi ile ambayo ni rahisi.
Ni sawa.
Yaani kwenda na kurudi unatumia nusu saa.
Kwenda na kurudi.
Kwenda na kurudi. Kwa sababu nataka tuchukue group moja kawaida sisi wazee vijana ya kwenda
Yaani mtu alienda kawaida,
Njia rahisi.
ndio kusema
Njia rahisi unatumia saa moja kwenda na kurudi.
So the easiest way is we are going to take about 1 hour going and return.
Yeah.
yes.
The easiest way.
Saa hiyo sawa.
Easiest way. Hivyo.
So we are going to use the easiest way of 1 hour going and return.
Sawa.
Sawa?
Sawa. Can we start?
Ya huwa ameleta maji Maji.
Ah, maji.
Mpara na lala usingizi. Sasa
Booking inataka kubebwa.
Mwite Ernest, mwambie watu wataka kuondoka.
Mwenyewe.
Mikoani tu. Sawa wapi?
Hivi tunatakiwa anze polepole, wanatembea tembea siku moja. Ukianza leo moja kwa moja.
Eh.